Waliouawa Israel kwa mashambulizi ya Hamas wafikia 500. Waliokufa kwa matetemeko ya ardhi huko Afghanistan nao wafikia 2053. Mashambulizi ya Urusi ya jeruhi raia Kherson huko Ukraine. Habari kamili. Tel Aviv. Idadi ya waliouawa kutokana na mashambulizi makubwa ya kushtukiza wapiganaji wa Hamas dhidi ya Israel imefikia watu 500. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo vya kitabibu. Na wizara ya afya ya Israel imesema waliojeruhiwa ni watu 2048, huku wengi miongoni mwa hao wakiwa katika hali mbaya zaidi. Kufuatia shambulizi hilo, ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imesema baraza la usalama la Israel limetangaza hali ya vita kwa lengo la kutoa nafasi ya kuchukuliwa kwa hatua mbalimbali za kijeshi. Kundi la Hamas ambalo linatawala ukanda wa Gaza lilifanya mashambulizi ya kushtukiza kutoka eneo la pwani jana Jumamosi, ambayo yalihusisha kuvurumishwa kwa maroketi zaidi ya 3,000 katika ardhi ya Israel. Wapiganaji wa Hamas pia walivuka mpaka kwa kupitia nchi kavu, angani na baharini. Kwa mujibu wa jeshi la Israel, raia kadha wa Israel walichukuliwa mateka na wanashikiliwa katika eneo la Gaza na wanamgambo wa Hamas.
אזרחי ישראל, אנחנו במלחמה, לא במבצע, לא בסבבים, במלחמה. הבוקר חמאס פתח במתקפת פתע רצחנית נגד מדינת ישראל ונגד אזרחיה. אנחנו בתוך זה משעות הבוקר המוקדמות. כינסתי את ראשי מערכת הביטחון, הנחיתי קודם כל לטהר את היישובים מהמחבלים שחדרו פנימה. הפעולה הזאת מתבצעת בשעות הללו. במקביל הוריתי לבצע גיוס מילואים נרחב ולהשיב מלחמה שערה בעוצמה ובהיקף שהאויב לא הכיר. האויב ישלם מחיר שהוא לא ידע כמותו. אני קורא בינתיים לכל אזרחי ישראל להישמע בקפדנות להנחיות הצבא, להנחיות פיקוד העורף. אנחנו במלחמה ואנחנו ננצח בה.
Kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.